Kuhusu Msuva ni mengi yamezungumzwa, mengi yameongelewa, tetesi zimekuwa ni nyingi, lakini mwisho wa siku halisia utabaki kusimama kukamilisha hili ambalo limekuwa likijadiliwa mara kwa mara kwenye mitandao ya kijamii tangu dirisha la usajili kuelekea ukingoni kwenye msimu huu wa mwaka 2023 24 kwenye duru ya kwanza, kwa maana ya kwamba ya usajili ule mkubwa. Unakumbuka kwamba usajili unakuwa ni mara mbili mara kwa mara. Usajili ambao ni dirisha kubwa linalofunguliwa kuanzia kuisha kwa ligi ambalo linakuwa ni muda mrefu mpaka ligi itakapoanza mwezi mmoja. Lakini pia kuna dirisha dogo ambalo linakuwa ni mara nyingi ni mwezi wa kwanza pale ambapo ligi zinakuwa zimesimama, timu nyingi zinakuwa, I mean, ligi bado inaendelea, lakini wachezaji wanaruhusiwa kuhama kwenda sehemu moja sehemu nyingine, na mara nyingi kwa upande wetu inapofika swala la mwezi wa kwanza kuna kuaga na mashindano ya Mapinduzi Cup. Kwa hiyo pale watu wengi wanakuja kujaribu wachezaji wao ambao wanahitaji kuwasajili kwa namna moja ama nyingine. Sasa Msuva yeye anafunguka sababu za kuitosa Simba na kujiunga na Young Africans. Kwa namna moja nyingine ameweza kukiri kwamba yeye ni Yanga damdam na hilo haliwezi kupingika, na amepata mafanikio makubwa akiwa na klabu hiyo, na naamini ya kwamba aliondoka kipindi ambacho bado Yanga alikuwa anamhitaji, hivyo ana deni kubwa kwa wanayanga kulilipa kama shukrani ya wao kumpokea kipindi kile ambacho si lolote si chochote, lakini waliweza kumvumilia kwa nyakati zote zile mpaka akawa bora, na anaamini ya kwamba legacy yake haijapotea na hivyo kurejea ni kama kuiendeleza na kuwa legend wa klabu hiyo. Anasema kwake ni fahari kuivaa tena jezi ya Young Africans na anaamini wanayanga watampokea na watampa support ya kutosha. Maoni yako ni kwenye comment section, lakini kumbusha tu kwamba usisahau kusubscribe channel hii, napenda sana sana kwanza pia.